Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Mie nilitoka nilipokuwa nikakuya kucheza machi. Sasa nilifika kwenye ukumbi, ndio hapa kwenye tuko sasa hivi, nikakuta hakuna watu na nani iko wazi, alafu mimi sikujua shida nini. Kitu cha kushangaza, nafata promota nje, kuna mabondia wake kutokea Mbeya, namfuata namuuliza promota, sasa mambo iko vipi ama nifanye vipi? Kitu cha kushangaza promota amenishambulia, nani mabondia wake wamenishambulia, wameniumiza hapo kinywani, na kama unaona hapo hivi nimepata shida hii imeingia. Kwa hiyo mimi sina cha kusema, lakini mimi najua kama mkataba
Ulisaini mkataba?
nao wa milioni 1 sikupata chochote, na kitu cha kushangaza malipo yangu nakuwa kama hivi, unaona, nakuwa kama hivi. Najua kama Tanzania ni nchi ya amani, lakini
Pole sana. Pole sana.
viongozi wa ngumi commission na viongozi wa serikali, kama kweli sheria ipo Tanzania, naomba sheria ifanyiwe kisi pasavyo, kwa sababu wananionea, kwa sababu mimi ni mnyonge, sina mtu wa kunitetea, sina ndugu, wanajua sitafanya chochote, sitaenda popote, na mpaka hivi wananiumiza. Ila kweli mimi ni mnyonge, sina chochote na naweza fanya, ila basi naomba serikali na commission ya ngumi, mkataba ninao uko hapo nje, ukitaka wanauleta.
Mkataba unao wewe?
Uko na uko hapa hapa hapa, kuna mtu iko nao. Kwa hiyo basi sina mengi ya kusema, ni hiyo tu, ila moyoni naumia, naumia, na ningekuwa nyumbani kwetu ningefanya kibaya sana, kibaya sana, ila basi naonewa kwa sababu mimi si Mtanzania, sina wa kunitetea, basi nakubali. Mkataba nimesaini kwenye commission ya ngumi na mshahidi ni President Agapita. Nilikuwa mimi, Amos na Agapita ndio mshahidi. Na kama unaona gisi Amos aliandika hapa chini, Agapita alimwambia andike hapa kama pesa zangu napata zote Mbele nipande kuringi.
Kabla ya pambano.
Yani ndio hii ikaandika hapa kama contract ilikuwa
Tarehe 2 mwezi wa pili.
Tarehe 2 mwezi wa pili
2022.
Ndio nimesaini. Agapita ndio mshahidi, Ndio kasimamia hapo ofisini kwake.
Kepo pale.
Tumefika hapa, tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi vizuri, tumekuja kwa ajili ya kucheza mechi. Unaona, imetokea tofauti tu ambayo hata sisi wenyewe hatutambui ni nini, kwa sababu hatujaambiwa tatizo ni nini mpaka mechi imefikia ikachezwa. Mimi sijajua tatizo ni nini, kwa sababu mimi kazi yangu ni kupigana. Kwa hiyo sijui kwamba kuna tatizo gani mpaka imefikia hivi. Sijajua kwa sababu bado sijakaa na promoter akaniambia vizuri kwamba tatizo ni nini fight haijafanyika. Sasa hatujalipwa na hapa tulipo hatuelewi tunafanyaje. Nauli kwanza ilikuwa ni tatizo. Ushanielewa? Yani nauli yenyewe ni tatizo. Kula kwenyewe hapa tumekopa hela za watu. Ushaona? Tumekopa hela za watu ndio tumekula. Akatuambia tukija kwenye mechi anaturudishia. Umeona? Kwa hiyo mazingira ni kwamba ndio hivyo, ni kwamba sisi wenyewe hatuelewi hapa.
Mimi sababu za msingi hapa sijaziona ambazo zimesababisha mimi nisipigane. Kwa sababu promoter mimi kanitoa Mbeya kanileta hapa nije kupigana, kazi yangu ni kupigana. Kwa hiyo sijaiona sababu ya msingi ya promoter kwamba kashindwa kitu chochote kwamba sisi tusipigane. Sisi toka tumetoka na kapteni wetu Meshacky Mwankemwa tumefika hapa, promoter sisi hajatupa chochote kwa sababu kuna hela za watu sisi tuliazima tulikopa.
Nyie kopeni hela muendelee kula, tunakuja kurudisha hata hela za guest tu zenyewe tulipofikia ni utata. Kwa hiyo tuna hapa tunadaiwa na hatujui tunasafiri vipi kwenda nyumbani. Yaani hamna chochote hicho tulipia zaidi zaidi, akasema tu kama mna uwezo azimeni hela kwa watu muendelee kutumia, mimi nakuja kuwaletea. Tumempigia simu ilikuwa mida saa 11, bwana Amos njoo, akatuambia bana nakuja. Mwisho wa siku akatuambia bana nyie njooni kwenye game, mimi hela zenu nawapa hapa hapa, mnamrushia huyo mtu anayewadai. Lengo letu sisi ilikuwa ni moja, kwa sababu tulijua commission ya ngumi tutaikuta hapa, ila tulipofika hapa sisi hatujaiona kwamba tumefika hapa tunaambiwa kwamba majaji wameondoka na ngumi hazipo, wala hatujui kama malipo yetu inakuwaje.
Ni matatizo tu ambayo yametokea kawaida, kutokuelewana. Ni kwamba yule bondia akaambiwa kauli ambayo yeye kachukulia kwamba ni kauli mbaya, wakati ni kauli ya kawaida, akaamua arushe ngumi. Sasa mtu akisharusha ngumi anamaanisha kwamba anataka vita na mtu. Kwa hiyo huwezi ukakaa easy tu wakati mtu ukiangalia situation iliyotukuta, alafu mtu anafanya vitu kama hivyo, kwa lazima tupanic. Kwa hivyo lazima ilikuwa imetokea vile, kwa sina cha kuongelea.
Kaka vipi? Promota akamwambia ngoja niongee na wenzio nitakusikiliza. Akamwambia ah, manake sielewi toka muda unanikimbia kimbia. Alivyojibu hivyo yule bondia mwingine wa Mbeya akaanza kutukana matusi, achana na Meshacky. Akaanza kutukana matusi, anatukana Samuel. Samuel akajibu, dada unasikia matusi? Nikamwambia achana nao. Mimi nikamshika mkono nikawa namvuta huko atoke kwa sababu ameshaanza kunizingira. Sijakaa vizuri, nikaona yule kaka kanasa mimi kofi. Alivyonasa mimi kofi akaniambia, ah, sasa mnanipiga kwa kosa lipi? Samuel kile kitendo kikamuuma. Akaninyanyua mimi yani kwa kunisogeza pale. Alivyoninyanyua, walivyoona haitoshi, Samuel akawa ananiambia mkuu, dada usilie. Alivyoniambia dada usilie, yule Meshacky ndo akaja akaanza kumtukana na kumwanza kumrushia ngumi.
Kwamba waamuzi wote tulikuwa tumefika hapa, watano na daktari alikuwa amefika, lakini baadaye tukapata mawasiliano kutoka kwa kaimu rais wa commission, akatuambia kwamba hili pambano amelisitisha na nimemwambia promoter asogeze mbele mpaka nipange upya siku nyingine. Lakini tulipotizama tukaona ni kwamba kuna taratibu ambazo promoter hakukamilisha na commission, ndio maana commission wakasitisha hilo pambano. Sasa kwa utaratibu ni kwamba kama imesitishwa kwa sababu wachezaji walikuwa na mkataba, aidha wa maandishi au maneno, lakini ndio kazi ya commission kwenda kuwasaidia kwamba kama mtu ana haki yake apate haki vile, haki stahili, kwa sababu na hawakuwa na sababu ya kufanya lazima kugombana wenyewe hapo, sababu ndio maana commission ipo. Commission iko pale kuhakikisha kwamba nani mtu anapata haki yake sahihi kufuatana na kazi aliyofanya. Kama nilivyosema, utaratibu ni kwamba commission inakuwa na utaratibu wa kusimamia watu kufuatana na mikataba yao. Kwa hiyo kama mikataba haipo kwenye commission, hiyo ni tatizo lingine, lakini mimi siwezi kuzungumza kwa niaba ya commission. Mimi nimekuja hapa kusimamia utaratibu kwamba mchezo unacheza kwa kufuatia sheria, lakini swala mengine ni swala ya commission. Hayo siwezi kuyajibu.
Tujue kama kesho wanafanyaje, wanasaidiwa vipi ili wapewe nauli waondoke. Tupige simu rais wa ngumi hapa.
Mimi nadhani kwa situation ya sasa hivi, sababu ngumi hakuna sababu ya kukaa hapa, watu
Au sio faza?
Sasa
wangeondoka.
Ah, tupige simu ndio rais yule,
tutaenda nini? Hatuna nauli sisi, hatuna nauli
Na
nauli hawana.
sisi, hatuna hata
Tupige simu
watu
nauli hapa.
kamisheni ya ngumi.
walikujaje? Dadi,
Hatuna hata nauli.
Tutapigia simu kamisheni ya ngumi hapa pata nauli waondoke, au
wenye nauli waondoke, tuepushe balaa.
Sisi nauli hatuna.
sio faza?
Ashimu, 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 unanisikiza mimi?
Maana kamisheni sio ulinzi wa ngumi, ndio ulinzi.
Unanisikiza mimi? Mpe simu yake, panda kwenye gari.
Mpe simu yake mshikaji. Poa, usikonde mwanangu.
Eh, mzee.
Maka.
Yaani upiga simu tu kamisheni ya ngumi tu basi ujue basi, masongea tuachane nayo.
Maka. Usifanye ugomvi.
Tukisema fujo, refu fujo, yaani fujo na maana fujo tulifanya. Tumeumia kishenzi hapo.
Twende panda gari, panda
Yule mkongo hana adabu, lakini huwezi
Lakini nyinyi mmetoka
gari.
kumpiga mtu.
mbali.
Huwezi kumpiga mtu.
Yes, alimpiga mtu yes, kapigwa tayari kishapata damu.
Kampiga mtu hapa mbaya kabisa. Kuna sababu gani?
Yes, kapigwa tayari.
Wala hajapigwa bwana.
Ah, kashambuliwa kidogo.
Hajapigwa. Alimpiga nani? Nani?
Unajua mimi nimemwambiaje? Nimemwambia blaza.
Auto, auto.
Na sasa hivi kama mtende.
Hapa piga simu tu kamisheni ya ngumi au sio?
Mwanangu ama
Kama mwingine shughuli inaisha.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.